Shida mkubwa wewe.
Unatumia vifaa?
Ndio, natumia vifaa.
Karibu.
Karibu. Karibuni.
Ah. Karibuni bwana.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Marhaba.
Karibuni kwenye mkeka.
Asante.
Kwema.
Ah, mama si nyumbani kwema kabisa.
Hamna hata ukwema mama. Wazee wangu, kama mnavyojua mimi sina wazazi. Nyinyi ndio kama wazazi wangu, walezi wangu. Lakini mume wangu anafanya kazi ya kunipiga kila siku. Sijui ananipiga anajua kwa sababu mimi yatima, sina pa kwenda. Mama, mimi naumia. Nilichokifuata hapa mimi ni talaka yangu tu. Anipe talaka yangu mimi nirudi nyumbani, nimechoka.
Ah, mama, ilitokea kama bahati mbaya tu. Nikampiga kibao akanirudishia ndo nikamwona nimkande.
Unamsikia mama? Unamsikia lakini.
Shamira, mwanamke kwenye ndoa anatakiwa awe mnyenyekevu. Mwanamke kwenye ndoa anatakiwa awe mvumilivu. Unaniona mimi mamako na babako, ni mengi mimi nayapata humu ndani, lakini nanyenyekea ndoa yangu, naivumilia ndoa yangu. Wewe umesikia hapo mwanamume anarudishiwa kofi? Mwanamke ukipigwa unachutama na kuomba msamaha. Wenzenu ndivyo tunavyoishi ndani ya nyumba. Sasa wewe mume wako anakupiga na wewe unamrudishia. Ndio maana ndoa zenu hazidumu.
Kwanza pia hata huyu baba naye amekosea. Ndugu yangu, wewe mtoto wa kiume tangu lini sio wanaume tukapiga wanawake? Umesikia wapi? Umeona wapi? Au mapenzi ni ya kizamani mno. Mambo ya mwanaume kumpiga mwanamke. Mimi na mke wangu tuna miaka 20. Sijawahi kumgusa hata kofi. Au unaogopa?
Ni kweli mume wangu.
Iweje unampiga mwanamke?
Ah, imetokea tu kwa bahati mbaya, mke wangu anampenda.
Ah, hemu hili jambo liishe leo ile. Sitaki tena kusikia. Sawa mama?
Mimi akinipiga tena nipe tu talaka yangu.
Mmeshafanya mengi nyinyi eh? Mambo madogo madogo haya mwanze yaanze kuwafanya mgombane, sasa hivi mwanze kugawana mali ya nini? Mshikaneni mikono, mambo yaisha. Mmesameana.
Ndio.
Ah, mwende salama bwana. Nisije kusikia mnagombana, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuachia bakora wote.
Ah, sisi tunashukuru sana.
Haya. Ah. Mwanaume malizia nguvu zako kwenye kutafuta hela, sawa?
Sawa.
Eh. Ah, kwa lini bwana?
Haya baba.
Mama mtu. Sure leo vipi lakini umeenjoy?
Kutaka sifa tu. Wewe si unajua show zako always na enjoy. Yaani nimeenjoy, nimefurahi mno.
Yeah, lakini pia ni jukumu langu kuhakikisha wewe kila siku unafurahi katika mambo kama haya. Na ndio maana sasa kabla kuingia katika show unatengeneza maandalizi ya kibabe. Kuna mazagazaga yangu yale. Makaranga mabichi, mamiogo mabichi, mapweza nini, mixer collab. Nikiunganisha kwa pamoja, basi hii inaenda kuzalisha kitu ambacho kinaitwa testosterone, ambayo hii sasa ndio inaenda kufanya ule mchakato wa kutengeneza kitu ambacho kitaalam kinaitwa rojo mtoto, wazungu wanaita sperm, ambayo hii ngoma ikishakuwa fire kwenye orgasm ndio inaenda kutengeneza mlipuko like pop. Yo!
Babe, hivi ujue baada ya rojo mtoto sui mabomu, kuna wazazi wanategemea sisi, kuna kodi, kuna kula, mpenzi wangu, vyote hivi vinategemea sisi. Alafu haya masaa mawili tunaosifiana, sisi tumeenjoy, tumefurahi. Kuna masaa mengine 22 yanahitaji pesa na sio rojo mtoto. Sawa babangu?
Kwa ndo umeamua kunikashifu, sio?
Babe, mimi sikusanifu. Naongea ukweli, kitu ambacho kipo.
Au kwa sababu juzi mimi nimekuomba hela ile nahitaji kwa matumizi yangu ndo maana umeamua kunikashifu kiasi hiki?
Unashinda ndani sana mpenzi wangu. Mimi nilikuwa natamani hivi unavyotengeneza bomu ndani, nilikuwa natamani utengeneze na bomu nje. Bomu la pesa ili uwe package. Kitandani uko vizuri na nje uko vizuri.
Ina maana wewe haujui harakati zangu. So unafahamu kabisa kwamba mimi nina focus kwa ajili ya future, kutengeneza maisha yetu ya baadaye. Au unachukulia hivi vitu ni easy? Yaani pako unakuja hapa una enjoy, unapata burudani ambayo unaitaka, it means kwa sababu mimi nimetulia. Sasa unapokuja kuleta itikeli za masuala ya pesa sijui nini kunikata, na unajua kabisa kwamba kwa sasa hivi financially siko vizuri, wewe unanikata. Mwisho wa siku unakuja kuzingua kwenye show na kuja kunikimbia. Mambo gani sana unaletea? Ah.
Babe,
Ah, unazingua bwana.
umenuna? Usinune bwana. Mimi sijaongea kwa ubaya. Babe, usinune bwana. Unajua nakupenda. Usinune.
Nionyeshe basi hapo. Usinizingue uonekata.
Yaani babe, muda tunafanya. Kuna muda ulinipeleka mbali. Yaani mpaka nikakuangalia nikasema huyu mwanaume wangu huyu kitaalam nimwite jambazi kuu la mahaba.
Umeanza kunizingua bwana.
Yaani babe, nakupenda. Unanichanganya mpenzi wangu. Unajua yani. Yeah, babe. Mchana wote tunafanya mambo kama haya. Watu sio watakuwa wametuona.
Atuone nani hapa? Gari nzima ina tinted. Mtu tena macho yake du atakuwa na balaa huyo.
Si umeenjoy lakini.
Nimeenjoy vibaya mno. Yaani wewe ndio kitu ambacho nachokupenda kwa sababu unakwenda kulingana na speed yangu vile ninavyotaka. Kwa vizuri ukiangalia na shati lenyewe. Nimetoka nyumbani limepigwa pasi. Leo linarudi kama limetoka katika mdomo wa punda.